Hatukupata ile yetu ya jana. Sasa inabidi mimi niende nitafute kazi. Tuone vile tunapata. Sasa pesa vyetu tunaishi hapa sio vizuri.
Eh.
Sasa mimi niende nitafute.
Njaa inaniuma.
Ndio maana nasema acha niende nitafute tu kazi nipate kama tutapata kula usiku. Unajua tukutulala tu njaa, hata tu mtoto. Acha mimi niende nione kama nitapata.
Sawa, enda tu ufike vizuri.
Sawa, acha mimi niende.
Ndugu zangu, hebu kujeni kwanza kidogo. Vile Nahunyala ameenda kutafutako huko chakula, acha pia mimi niendeko huko nitafuteko pia mimi, tukiweka pamoja tunaweza tukakulako vizuri.
Ni sawa.
Acha mimi niende.
Enda basi. Ukupeleke.
Bana mbaki.
Fika salama.
Eh.
Nzuri.
Na nilikuwa nauliza eti tumepika pesa nikujeko nikuleko.
Hapana.
Jamani, kuanzia juzi, jana, leo hata tujakulako. Mtoto wetu yule mdogo hata ana hata maziwa peke yake, na kwamba hata kama umepika viazi nikujeko nikuleko.
Hapana, sasa baba yetu na mamangu walitukataza tudili na watu maskini, tubaki tuna njaa hivi.
Sasa sisi tukikufa mtakuwa aje? Labda sisi tutakuwa mabunge. Hakuna shida kama waliwakataza. Niendeko pale japo ile mama kanza nipatiako kazi ama kwa korogeko mtoto uji. Antia bye. Hatujapata chakula huko nyumbani. Hata mtu ambaye mama aliniachia ako njaa, analia tu.
Na leo siku ya shule, mbona uko hapa hivi na wenzako wako shule?
Imenibidi kwa sababu ndugu zangu analia tu njaa. Hawezi hata kutembea pia wakaenda shule.
Serikali ya saa hii hairuhusu kazi kwa watoto wadogo. Kwa hivyo nakuomba utoke hapa urudi shule.
Hapana, nakuomba hata basi kama uko na unga nisaidie tu, nipikie anti, nakuomba nisaidie tu, hata tu kama unga kombe moja. Enda nipikie watoto wetu na ndugu zangu wapate kukula. Kuanzia siku tatu imepita jamani, nisaidie tu.
Sawa, wacha nikuangalie kidogo yenye iko ndani kisha uende utengenezee ndugu zako, lakini inatakikana muwe wa shule. Serikali ya saa hii lazima mtoto awe shule. Sawa?
Nitakushukuru. Asante Mungu. Kumbe Mungu kuwa unasikia maombi yangu. Angalau leo tutakulako. Huyu Mungu ni wa maajabu.
Naomba uchukue hii uende utayarishie wadogo wako.
Nitashukuru. Asante.
Sawa? Nashukuru. Yaani hawa watoto kwanza, huyu mtoto anatoka wapi? Itabidi nifuatilie juu chini nijue mahali anapotoka. Manake hawa watoto ni kama waliachiwa, wazazi wake walienda na maisha yao ni ya kuhangaika. Wacha baba watoto arudi. Itabidi tuwatafute. Juu hii kanisa yetu mahali hapa ilikuja kwa ajili ya kusaidia wajane na watoto waliofiwa. Itabidi tuwashughulikie.
Habari?
Nzuri sana.
Ni poa tu.
Nasemaje? Upo?
Mzee, nilikuwa nakuomba unisaidie na kazi hata kama ni ya kuchunga hii ng'ombe ama hata kama ni ya kulima, unisaidie kwa kazi.
Wewe usomi?
Babangu na mamangu walikufa. Sasa tulibaki sisi peke yetu karibu siku 3 kama hatukuli mzee.
Sasa serikali ya Kenya haiwezi kunikubalia nikuandike kazi ya kuchunga ama kulima. Unasikia? Kwa maana ikinipata watanifunga. Sasa sitaki nifungwe mbele ya juu yako, unasikia?
Hata kama ni hivyo basi utaenda hata kama ni kwako nisaidie hata na unga. Ndugu zangu na dada zangu huko nyumbani wako njaa. Tuko njaa, hata shule imetushinda kuenda njaa.
Na majirani wako.
Majirani walitukataa wote.
Sasa sikatae kukusaidia na sitaki kukufukuza kwa njia mbaya. Sasa mimi nitakuja kufanya upelelezi kwa majirani, kama ni mtoto wa kutembea tembea tu ama mtoto ambao hutaki shule, unasoma lakini unatoka kwa shule, unasikia? Sasa utaningoja kwenye ni upande gani?
Ni pale tu juu.
Pale juu.
Hapo karibu na shule.
Hapo karibu na shule. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ongwata.
Unaitwa Ngwata? Sasa Ongwata, kitambo utafanya kesho ningoje. Ukiningoja nipate majirani zako. Sasa nikipata majirani zako waniambie kweli mtoto anahangaika ama nakutapatapa, ndio nitajua vile nitafanya. Nitaenda kwa chief na nitaenda kwa assistant chief mpaka kwa mkuru wanikubalie nikupatie kazi ama na kuchunga tu. Sio lazima ulime. Wewe mtoto mdogo ukilima kifua yako kitaharibika. Unasikia? Wewe nyumbani, vumilia leo, kesho nitakuja kwako nda jina Makwata, si ndio? Bas, bye.
Sawa.
Ni sana ukitoka hapo tapatapa ukienda kwa mahali pengine, enda tu kwenye direct. Naombe Mungu, sawa? Haya. Mtoto kama hao ananishinda kabisa kuelewa. Mtoto anaacha shule, anatapatapa, anataka kazi. Sijui ni wakora anatuibia hapa. Hata anakuja kuchunguza ng'ombe zangu mbili hizi, ndiye aleta wakora. Nataka nichunguze hapa kwa chief, kwa mkuru, kwa assistant chief, mpaka kwa mama yao ndio nijue vile nataka kumsaidia.
Hodi kwa wenyewe. Hodi kwa wenyewe. Hodi.
Karibu.
Habari yako anti?
Mzuri. Uko na shida gani?
Nimekuja unisaidie na kazi.
Kwani uko mali kote penye umepita ukikuja hapa hakuna mali pengine penye umeulizia?
Nisaidie basi maji ya kukunywa.
He, na kwani maboma yote yenye umepita huku hujaona mwenye anaweza kakupea maji?
Huko nimepita hata watu wayuko.
Wakuongeze ingine?
Asante anti.
Na kuna kauji ka mtoto kamebaki hapo kapo chini nikuletee ukunywe.
Asante anti, kuliko tunipatie uji. Nisaidie hata na kaunga kadogo. Niende nikorogee kwa watoto wetu wako njaa.
Na kwani wewe unatoka wapi?
Natoka tu huko juu.
Kwa nani huku juu?
Kwa babangu na mamangu wote walikufa.
Sasa mnaishi na nani huko juu?
Tunaishi tu sisi peke yetu, mimi na ndugu zangu na dada zangu.
Sawa basi kaa hapo ningoje kidogo nakuja.
Kikombe yangu hautarudisha. Nataka ubebe hapa unga, umesikia? Hii unga nataka uende ukoroge na ndugu zako na dada zako, sawa?
Sawa.
Na usirudi hapa tena siku ingine.
Sawa.
Nikikupata hapa nitakufukuza.
Umenisaidia.
Ebu enda mbio. Nyinyi ndio watoto mnasumbua sumbuanga hapa watu.
Mimi hata ukinitusi na umenisaidia.
He, na mnafanya kazi mzuri kweli. Na mtoto ako wapi?
Mtoto tumempatia maji moto analala.
Na Omboto?
Omboto ako hapa ndani analala.
Omboto? Omboto. Naam. Kuja. Hebu wako na besheni na kisu hapo. Kujeni mnisaidie kuchambua hizi ndizi. Sawa.
Leo sasa
Nakuambia at least.
Leo tumekauka.
Na niulize, Ogwata ameenda wapi?
Ogwata ameenda kazi.
Ogwata pia amekufuata Kazi? Acha pia ang'ane vile mimi nimeng'ang'ana.
Sawa. Bas. Leo tutakula vizuri.
Nakwambia.
Hey.
Umefanya kazi? Nimefanya kazi ya kutafuta tu usiongee.
Tumsaidie kuchambua.
No, naomba tunako umenyamba. Ama fyeka usikia roho.
Mimi
Ai, nanuka. Na tuko hivi njaa ambao tunanyamba hivi.
Kwanza vile ni maini nitaka chakula. Ayo Mboto.
Chamba haraka haraka mtu amke kaa tushapika.
Na kweli maji iko?
Aki ukweli. Na kweli chumvi. Ebu Omboto ndio ombe nyanya chumvi. Nataka kupika tuna chumvi. Maji nayo mama Kasamani alifunga taki twende huko. Tabii tuwe tuombe kwa jirani. Chambue tu.
Sawa.
Nzuri.
Nilikuwa nimekuja unisaidie kwa na chumvi.
Hata mnanga adabu nyinyi watoto. Kwani chumvi tangu nitoka hospitali nani ananiletanga hapa chumvi?
Nilikuwa tu naomba juu ile mboga hata haina chumvi.
Mimi sina chumvi. Nani ananiletanga hapa chumvi? Ebu endeni mfanye kazi huko mkitaka kusaidiwa.
Hata tu hiyo mboga yenye tumepata tumetafuta kama boma hata tujapata juu wazazi wetu walikufa kitambo. Sasa hivi tunajitegemea. Alituacha na mtoto mdogo kwa tunamlea hata hakuna maziwa.
Nyinyi endeni mkule hivyo. Mwende mfanye kazi mpewe chumvi. Hata mimi nina mtoto mdogo hapa. Nani ananipatia? Mambo ya watoto kuja kuniomba omba hapa. Hawa watoto ni wakora. Wanataka kuja kunidanganya hata wazazi wamekufa. Nimechoka hata mimi.
Nyinyi watoto. Agwata kwa wapi?
Bado hajarudi.
Bado hajarudi?
Mwambie Agwata nitakosana na yeye. Ye nyinyi, mimi ndio nileta kifo ya wazazi wenu. Mtoto kuja kunibianga kukuza. Nimesikia kuku yangu imepotea, nimesikia ndiye amekuwa nyumbani. Na ndiye amechukua kuku yangu. Nikimpata mtaona. Mimi bali nilisha watoto wangu alafu nyinyi mnakuja kuniibia. Ati Agwata sio mwizi. Sawa, mnaenda kuona mkuru wenu, naenda kuona sub chief, ndio tutaonana huko. Hiyo michezo yenu mtawacha. Mimi sifanyi kazi kuniibianga kila siku.
Huyu mzee amechanganyikiwa au nini? Mimi hata sijui. Na kweli Agwata ni mwizi kweli?
Hapana, Agwata sio mwizi, hata ndo nimechanganyikiwa leo kusikia hivyo.
Tuko
Omboto ndo huyo anakuja. Amefanikiwa. Ai, woshe, umenyimwa. Kaka mama ni mkali, amenifukuza kama mbwa, nimejaribu kujitetea lakini wapi. Ameniambia tu nitoke.
Jamaa, si tulikosa nini?
Hata pia si tutafanikiwa, watoto wake watakuja tu kutuomba. Umoja atafanikiwa tu, hakuna shida.
Ni sawa tu, hata bila chumvi tutakula tu. Tufanye fanye haraka mtamke kama tushapika.
Sawa.
Tushukuru Mungu kwa hii chakula tu yenye ametupea.
Haujuangi ya kesho.
Labda kesho nitakuwa president, nitasaidia Wakenya, huwezi jua. Haki Mungu ni mzuri. Hii ndizi yetu tutakunywa na uji.
Nimefaulu.
Ayo, shei tu ndo umepata.
Nani sasa ningefanya nini? Tu ndio nimepewa.
Haya, patia.